Jambo sana.
Na mnaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Rukumeta Biriho Pierre, nikiwa katika mlima wa Kitundu. Mimi ni General Commander Force.
Papa Rukumeta, kwa nini saizi uko hapa Uvira?
Kwa saa hizi kama niko hapa Uvira ni kwa ajili ya sensibilisation na kuonesha watu ya kwamba tumevamiwa deja na enemi haiko tena mbali. Tunasikia ya kwamba ashapiga Nord Kivu na Goma na hivi Bukavu kunakuwa wasiwasi, na wakitoka huko nadhani hapa kwetu Uvira njo kwenyewe watafikia, na njo maana tuliona hapana, tutabakia kimya, umwe tupite mwa vijana wa baba wa mama, tuangalie tutafanya nini kwa ajili ya huyo adui mwenye anatuelemea. Asante.
Na unajipangaje juu ya hii vita, sababu inaonekana ni kama adui iko na nguvu sana?
Mara kwa mara tunasoma maandiko. Maandiko yanasema ya kwamba hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 20 na mstari wa kwanza inasema hivi: hata maadui zako wakiwa wengi kuliko wewe, wao wako na mafarasi, wao wako na magari ya vita, wao wako na kila kitu, usiogope, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Na sisi kama tumejitoa hatuogopi, kwa maana tuko tunaomba Mungu. Na maandiko yanasema tena mtu yeyote atakayevuka mpaka wa jirani yake, mtu huyo alaaniwe. Kwa vile na sisi hatuogopi, pamoja na Mungu tutafanya kazi na tutapiganisha ile vita, na tuna uamini ya kwamba tutashinda.
Na baadhi ya watu wanasema kwamba rais wetu hakubali kunégocier ili adui aachie mwingine. Wewe unasemaje par rapport na hiyo?
Kwangu mimi Rukumeta, kama president kishakubali kunégocier adui atakuwa na tutrahir. Siye hatupendi anégocier adui, kupigana njo kupigana, adui tutamdéloger kwa risasi.
Kwa lisasi, na tunaona watu wanaendelea kufa sana.
Ndiyo, unajua katika vita ni vile tu, wakati mabomo iko narushiwa mpaka tupoteze watu. Kwa ile ni kuomba tu Mungu njo mwenye atajua gisi atakuwa anatulinda.
Na tuko na adui hapa juu yetu ambaye ni miaka 7 hivi anaendelea kumenacer Uvira. Pourquoi pas msianzi kwanza naye alafu ndo mwende mpigane na M23?
Ndiyo, unajua adui mwenye kwa hapa yulu yetu kwa kweli tunamuona na tunajua kwenye iko, tuko tunaonana macho kwa macho, na wao washafanya coalition waungane na M23, M23 kishakia na barabara nao washuke vilima. Kwa hiyo tunateua kundi moya ziko katika milima huko juu na wengine watafunga barabara. Ni kwa vile
Na nia na mazumuni yako ya hii mitingi ya leo ilikuwa ni kwa sababu gani?
Nia na muhimu wa hii meeting ya leo, tunapenda kuambia raia zetu tukue mkono kwa mkono, tuombe Mungu na tuache ubaguzi, tuungane sisi sote, vikundi vyote vya wazalendo tuungane, tukue kwa umoja ili tuone gisi tutapiganisha adui.
Na je, parmi ba jeunes walikuwa kia solliciter waungane na mwe, wasipokubali kuungana na mwe, na maana tunaangamia na sisi Uvira?
Kama wakubali kuungana na sisi, si wenyewe tumejitoa, tutaendelea na vita.
Okay, asante. Niyo tu machache ambayo tulikuwa nayo. Unaweza kaambia raia neno ya mwisho kuwapatia kitumaini, sababu kila mmoja sasa hivi ana wasiwasi.
Tunaambia raia wetu wa Uvira wasiogope, hata kama tuko katika vita, ni tuombe Mungu tu, tuombe Mungu tu na waache kuhama. Sasa wakishahama wataachia muji wa nani? Kwa ile ni kuomba Mungu na tushikamane mkono kwa mkono, adui tutapigana tu, hakuna tena cha kufanya.